Ni siku nzuri kabisa, asubuhi na mapema sisi tumeshafika hapa katika kijiwe cha kahawa Posta kupiga stori mbili tatu juu ya mwenendo wa michezo hapa Tanzania. Kikubwa hasa ambacho kimetuleta hapa ni kuhusu kuondoka kwa kocha mkuu Benchika. Jana taarifa imetoka kwamba kocha wa Simba Abdelhak Benchika ameweza kuomba uongozi wa Simba kuweza kuondoka katika klabu hiyo. Kikubwa hasa barua imeeleza kwamba ni matatizo ya kifamilia. Sisi tumeweza kufika hapa tupate maoni ya wapenzi wa mpira au mashabiki aidha wa Simba, wa Yanga, wa Azam. Kikubwa ni kujenga mpira wa taifa letu. Bana, tukianza kwako, habari yako mzee?
Salama, mambo vipi?
Kwema. Nadhani kama umepita kwenye mitandao umeona taarifa ya Abdelhak Benchika, kocha mkuu wa Simba, kuweza kuondoka Simba. Wewe kwako taarifa hii umeipokeaje kwa ujumla?
Nikiwa kama shabiki wa Simba sio taarifa nzuri, lakini hii kitu mimi inanishangaza sana na siipendi kwa ujumla wangu binafsi. Nikiangalia mpira wa Bongo, mpira unakuwa, mpira wa Tanzania ulivyokuwa miaka 10 nyuma na sasa tulivyo, ni mpira umekuwa obvious. Ukiangalia timu zetu mpira umekuwa, lakini swala la fukuza fukuza ya makocha limekuwa ni tatizo sana katika timu zetu, hususan hizi timu mbili, Simba na Yanga. Mpira una matokeo, kuna kufunga, kufungwa na kudraw. Sasa inapotokea timu inapoteza, unamfukuza kocha, hili sio jambo zuri kiukweli. Huyu kocha ameondoka kwa barua ya kusema ana matatizo ya familia. Mimi kwa upande wangu sidhani kama kuna ukweli ndani yake.
Unahisi viongozi wameficha ficha, lakini kuna ukweli ambao upo ndani ya kuondoka kwa Benchika?
Amini hilo. Na kwa nini? Ni kutokana na historia ambayo imetokea nyuma kwa hizi timu mbili, Simba na Yanga. Mara nyingi imekuwa timu moja ikipoteza kwa mpinzani wake, yani kibarua cha kocha kinakuwa katika hatihati. Yani haiwezekani timu inapopoteza kwa mpinzani wake ndo kocha mara nyingi anakuwa anaondoka. Ili jambo sio sawa. Kama uongozi una matatizo ndani ya timu, timu ina matatizo kati uongozi na timu au na mashabiki, lakini unapomleta kocha ina maana umejiridhisha kwamba kocha huyu anatufaa kutokana na CV zake na historia yake. Unamleta kwenye timu ili aje afundishe timu. Timu haitengenezwi siku moja wala kwa muda mfupi. Kocha anapopata muda wa kukaa na wachezaji kwa muda mrefu, akawafundisha mbinu zake, akaleta wachezaji ambao yeye anahisi wanamfaa, hilo ndo jambo zuri ambalo litafanyika kwa muda mrefu. Kocha anaweza kutengeneza timu yake na akafanya vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na subira na uvumilivu. Sasa timu ambapo inakutana na mpinzani wake na inapoteza, kocha anaondoka, hii ni aibu kwa taifa, ni aibu kwa tasnia nzima ya michezo. Tunajizalilisha, maana dunia inatambua saizi mpira wa Bongo umekuwa, mpira wa Tanzania uko katika level fulani. Sasa inapotokea kila wanapokutana watu wawili, makocha, timu ikifungwa makocha wanaondoka, ni aibu. Ni swala ambalo viongozi wajirekebishe na lisitokee tena. Mimi kwa upande wangu maoni yangu ni hayo.
Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club. Shida hapo si kocha, shida ni wachezaji. Wachezaji ambao wamewakuta. Ukiangalia timu ya Simba unaweza ukaona kama ina wachezaji wachache ambao wanaipigania timu. Na ana CV kubwa, lakini wachezaji aliowakuta si wachezaji wa kulingana na CV yake. Hilo la kwanza. La pili nalo lilotusumbua Simba ni uongozi. Uongozi. Uongozi ndio shida. Uongozi wetu si Simba. Yaani ni shida, ni shida, ni shida. Wapo tuseme, yani unaweza ukasema kwamba kimaslahi yao sio kwa ajili ya kupigania timu. Ndio maana unaona juzi kati hapa tulikuwa na wachezaji kama yule Moses Phiri.
Moses Phiri.
Ya, tulikuwa na mchezaji ambaye amekuja kuitumikia klabu yetu kwa mkopo. Tuko kwenye mashindano makubwa ya CAF. Hapo hapo wachezaji wanaondolewa, Phiri kaondolewa si kwa mkopo, Baleke karudishwa kwenye klabu yake. Tunakuja kuletewa wachezaji ambao tuko kwenye mashindano. Yaani hapo ndio utagundua kwamba shida ni uongozi. Kwa mfano kama Phiri aliperform sana msimu ule pale, wametupeleka mpaka kwenye makundi. Nafikiri hata wewe mwenyewe ni shahidi, umeona kwenye mashindano leo unakuja kumuondoa, unatuletea mchezaji mwingine mgeni bado hajazoea timu. Yaani shida ni uongozi.
Ibrahim Hamisi ama maarufu Sharo B.
Sharo B.
Ndio muasisi wa hapa Kaburi Moja.
Katika masuala ya soka, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio mwanzo tunafanya mahojiano na Media Wire. Kwa hiyo tushukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutufuata. Lakini katika suala zima ambalo liko mbele kati ya timu ya Simba, Simba shida sio uongozi.
Shida sio uongozi. Kwanza kabla hujaendelea, anataka kujua kwanza wewe ni mtu wa timu gani?
Bwana, mimi ni Young Africans.
Young African.
Chama kubwa, chama la wana.
Turudi hapo hapo. Shida sio uongozi. Shida ni nini hasa?
Shida ukisema ni uongozi, mimi nitashangaa ukiniambia Simba shida ni uongozi. Kwa sababu uongozi huu huu wa Simba, sawa, ndio uliowaaminisha wa mashabiki wa Simba kwamba Simba sasa hivi haitokamatika, haitoshikika, sawa, na itafanya makubwa ndani ya nchi na nje ya Tanzania. Sasa kinacho kwa wakati mgumu ni kutokuwa kitu kimoja kati ya Simba, viongozi wa Simba na mashabiki na wapenzi wao na wanachama. Unajua kila kitu katika maisha kinatakiwa kiwe kitu kimoja. Unajua leo Yanga tunafikia mafanikio kwa sababu tulikubali mateso ya miaka mingi na tukaamua kurudi sehemu moja kujenga Yanga yetu. Sawa, eh? Ndio maana leo unaona Yanga hii leo inasimama, ina katiba bora, ina uongozi imara, imeshiba kila sehemu. Leo huwezi kuwa mwanachama wa Young Africans kama una kadi. Sawa, wewe itakuwa ni mpiga kelele tu. Sawa, eh? Lakini ukishakuwa mwanachama kuna mipaka yako pia umewekewa na uongozi. Sawa, eh? Kuna mipaka yako umewekewa na uongozi. Sawa, shida zako, malalamiko yako uyapeleke wapi? Sasa Simba hakuna sehemu kama hiyo ambayo wamewekewa. Kikubwa Simba, mimi ninachowashauri kama mwanachama wa Young Africans, ninachowashauri Simba ni kutengeneza katiba ambayo itawasaidia katika misingi ya soka. Soka sasa hivi haitaki tena longolongo. Sababu sasa hivi soka ni maisha ya watu. Watu wanachukua mshahara mkubwa sasa hivi duniani huko kwa sababu ya mpira. Simba bado wanarudi katika mifumo ile ile ya zamani kwamba huyu tutamuongopea hichi, tutapita huku. Sasa mpira huo duniani sasa hivi ushakatika, tunaangalia katika pinchi. Watu ambao waliwakuta Benchika, ambao Mgunda aliwafundisha, walifika wapi? Naye ameshindwa wapi? Kwa sababu Mgunda alifikisha Simba kwenye makundi. Sawa, eh? Benchika kaikuta Simba ina perform, inapiga mpira mwingi high defense. Sawa, eh? Lakini sasa hivi tunaona alipokuja Benchika timu ya Simba performance yake imeshuka 80%, imebaki 20% tu. Sawa, eh? Kwa hiyo tukajiulize CV ya Benchika na CV ya Mgunda ipi ni bora? Kwa sababu bora sio mwandishi mtendaji wajua. Sababu unaweza ukasoma sana lakini utendaji wako kama mbovu. Sawa. Sasa mimi naona kama tatizo sio wachezaji Simba. Tatizo hata CV ya kocha Benchika ni CV ya maandishi tu. Mimi namkubali sana Mgunda sababu Mgunda alifikisha Simba katika hatua ambayo kila mtu alikuwa hakutegemea, na mpira mwingi mchezwa, wachezaji ndio hao unavyoona kina Chama, sawa, akina nani hawa na yani yao ndio hao unaona, ni ndio hao Mzamiru Yassin ndio hao unaona.
Kina Mzamiru Yassin.
La msingi sana. Mimi yani kwa muda huu wa sasa hivi tunatakiwa tuwaamini makocha wetu. Kwa mfano kama si Simba Sports Club, kocha Mgunda yani ana bahati na ile timu. Tumwamini kwa sababu na sisi tunakuaga na mila zetu. Mgunda anajua tumpe timu, sio tumpe kwamba ni msaidizi aje kocha mwingine, hapana. Tumpe timu bana, tunakupa timu miaka miwili miaka mitatu, awe nayo ile timu na atafanya vizuri Mgunda.
Mzee heshima.
Asante.
Cha kwanza tumeona jana imetoka barua kwamba Benchika ameweza kuiacha Simba, kocha mkuu wa Benchika ameweza kuiacha Simba. Anataka kujua wewe umeipokeaje kama mpenzi wa timu, na pia tumeona Mgunda kakabidhiwa timu ya Simba. Unaonaje Simba mbele ya Mgunda mpaka sasa? Yaani baada ya yeye kukabidhiwa timu.
Sawa, kwamba habari hizi za kuondoka kwa mwalimu wa Simba zimewashtua wapenzi wengi na wanachama wa timu ya Simba, lakini kawaida kwa makocha ni taratibu za kawaida kabisa kwa makocha kuingia na kutoka. Ukitoa mfano tu, sio Simba, Wydad baada ya kuitoa Simba kwa mikwaju ya penati nyumbani kwao pale, kocha wao alifukuzwa pale pale, na nafasi ile ulikuwa ushaingia nusu finali, Wanakwenda kucheza fainali. Hii ilikuwa nusu fainali, wakwenda kucheza fainali. Akachukuliwa yule kocha ambaye alikuwa Simba, anaitwa nani, ambaye hapa tulikuwa tunamuita Kishingo.
Shingo.
Kishingo. Kocha yule baada ya kufeli kuchukua kombe tunaye, ina maana aliondolewa kwa mechi moja tu. Kutoka nusu fainali, fainali alipokosa kombe akafukuzwa. Na tukuona kama watu wameona maajabu au kuna makongamano kwao, wanajua kabisa kama mwalimu kuingia na kutoka ni jambo la kawaida. Kwamba timu zinakuwa zina malengo na wanapotiana mikataba huwa wanatiana mikataba yenye malengo. Mmoja wapo akishindwa kukidhi yale makubaliano, basi kunakuwa hakuna njia nyingine zaidi ila ni kuondoka na kumtafuta mwalimu mwingine. Kwa swala la Mgunda, Mgunda mara nyingi amekuwa kama mshikaji tu wa kushikia kwa muda timu ya Simba, kwa sababu pindi anapoondoka mwalimu hamwezi kukaa bila mwalimu. Kwa hiyo Mgunda anakuwa kama anashika pale, na kwa sababu na ana uzoefu. Sasa wasiwasi wa benchi ya Simba kwamba Mgunda hana uzoefu wa kimataifa, bado ni mchanga kimataifa. Kwa hiyo timu ya level kama ya Simba kumchukua kocha ambaye hana experience kubwa kama hivi. Kumbuke Simba ni nafasi ya 5 Afrika. Afrika kuna timu nyingi. Kwa hiyo ukifika nafasi ya 5 sio timu. Tunaidharau Simba kwa sababu tuko nao nyumbani. Lakini Simba ingekuwa iko Morocco, iko wapi, leo tungekuwa tunazungumzia masuala mengine. Lakini kwamba wanaposema kwamba nani nabii akubariki nchini, ni kwamba Simba tunaiona ya kawaida kwa sababu ipo Tanzania. Lakini ipo kwenye level kubwa, hakuna timu ambayo inaifikia, na itachukua muda mrefu sana timu ya Tanzania kuifikia Simba mahala ilipo. Kwa hiyo washabiki na wapenzi, naomba wakubaliane tu kwamba chochote atachosema viongozi wao ndo wako naye mwalimu na ndo walikuwa naye na wanajua sababu za msingi. Waachane na mambo ya mtaani. Wa mtaani wa Tanzania wengi wanajua, kila mtu ana sababu yake. Ukimuuliza atakwambia hivi, katukana na try again, sio mwingine, sio kanyimwa hela, sio kanini. Lakini ukweli wa mambo, viongozi wa Simba ndio wanajua, kwa sababu ndio walitiana na mkataba, ndio wanajua makubaliano nao na kwa nini wamefikia hapo. Kwa hiyo tuwasikilize wale viongozi wanachosema.
Turudi hapo hapo. Kumekuwa kuna hili la mashabiki wa Simba kulaumu uongozi kutokana na mwenendo wa timu. Unahisi kwamba hawa mashabiki wanautendea haki viongozi wa Simba? Ukiangalia viongozi wa Simba wapo madarakani, ndio wanasaini mikataba, ndio wanaiongoza timu. Unahisi ni haki kuendelea kuwatupia maneno ya kuwashinikiza kutoka kwenye uongozi?
Kweli, unajua sasa hivi mpira umeingiliwa. Sio mpira, karibu ni vitu vyote vimeingiliwa, kwenye siasa, kwenye nini, kwenye nini, kila vitu. Wale sio ndo wameingia, wamekuwa ndio. Yaani nadhani ndo kama maelekezo ya vitabu vya dini vinavyosema, mwisho utapokaribia kuna ndio watakuwa sio na sio watakuwa ndio. Kwa hiyo hata kwenye wapenzi sasa hivi mpira umeingiliwa, kwenye viongozi mpira umeingiliwa. Yaani unakuta kwamba mimi ninavyojua mpenzi wa klabu, kwa sababu upenzi si ni hiari. Kwamba wewe umeamua kupenda kitu fulani, sikutegemea kama wewe usiku unaweza kile unachokipenda ukakisema vibaya. Yaani mtu anampenda mke wake, alafu akaanza kutoa kasoro zake, mke wangu sio anajikojolea, mke wangu sio ananuka. Mimi sijawahi kusikia hilo jambo. Na siamini huyo mtu kama atakuwa na akili timamu. Na ndio maana mpaka leo kuna wapenzi wanaipenda Pan Africa. Yaani huyo kuna Simba, kuna Yanga, kuna Mtibwa, wao mpaka leo bado Pan Africa. Wasikii timu nyingine yote Pan Africa. Na wanakuambia mpaka leo hawajaona timu inayocheza mpira kama Pan Africa. Kuna watu wanaipenda Cosmo. Sasa ni maajabu kusikia kwamba yani mpenzi wa Simba anatukana viongozi wa Simba, anatukana uongozi wa Simba, anatukana wachezaji wa Simba. Sasa hao ndo wapenzi wapya waliokuja juzi. Hao wapenzi wa juzi hao ndo wanakuja. Lakini wakumbuke kwamba hili jambo si la hiari. Kama unataka mafanikio tu, basi unahamia timu ambayo ni mafanikio kwa wakati ule. Kwa sasa hivi Yanga iko kwenye piki. Wapenzi wale mimi nawasihi, waambie Yanga Simba itaporudi kwenye nafasi watarudi, au ikija Mtibwa au ikija Azam, basi watahamia Azam kwa sababu wao wanapenda furaha. Lakini mimi ninavyojua kwenye mambo ya mchezo kila timu itapitia wakati mgumu. Yanga inafanya vizuri leo, lakini ilipitia kwenye wakati kama huu. Ilipitia wakati kama huu na mengi walisema, walitukanwa viongozi, mpaka Garibu walitukanwa. Huyo GSM akaambiwa GSM Simba sina nini. Leo zekelea tuzisikii kwa sababu wanafanya vizuri. Yule Daniel aliambiwa mtoto mdogo tu Yanga kaijulia wapi nini leo, lakini anaambiwa leo ndo hakuna marais kama as. Kwa hiyo wapenzi Ni watu ambao hawana ufahamu, na haswa wapenzi yao sasa hivi walioingia Simba na Yanga juzi juzi, hao ndio wanasumbua. Hawajui story ya hizi timu, hawajui swala la mpira, wenyewe wanataka furaha. Hakuna timu inaweza kuwa na furaha milele, hakuna. Leo Manchester inasafa kutafuta nafasi ya 4. PSG imesajili mastaa wote wa dunia kwenye Champions League, haijafika hata nusu finali mwaka ngapi na safa. Umeona? Kwa hiyo Simba kupitia kwenye kipindi cha ugumu ni jambo la kawaida kwamba na Yanga itakuja itapitia kama Mtibwa inavyopitia na wengine, na timu zote zitapitia kwa sababu ndio utaratibu wa football.
Ya. Turudi nyuma kidogo. Kabla ya mambo haya ya media hajataradad, zamani mtu wa Yanga na mtu wa Simba ilikuwa mnaweza kwenda uwanjani na mkaongea na mkaangalia mechi na mkarudi nyumbani vizuri. Lakini hili swala kwa sasa hivi tunaona kwamba linaanza kupotea. Ule utani wa jadi kati ya Simba na Yanga sasa inapofika katika masuala mazima ya mechi yanaanza kupotea. Wewe ni mkongwe, kwa kuangalia mwenendo wa vijana wa sasa hivi ambao wanaingia kwenye mpira, kwenye mapenzi ya mpira na enzi zenu nyinyi, unahisi shida hasa ni nini?
Shida hasa kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kuna wapenzi wapya, au wapenzi wapya ambao hawajui stori za hizi Simba na Yanga ndio wanaleta matatizo. Yaani baada ya kutoka kwenye utani wa jadi, sasa hivi Simba na Yanga ni maadui wa jadi, wamekuwa maadui.
Mpira unakuwa kama vita.
Mpira umeshakuwa vita, ni maadui. Leo kuna mimi na rafiki yangu wapenzi wa Yanga wanasema wangekuwa anaomba dua kwamba ikiwezekana wachezaji wa Simba wapate ajali wafe wote basi zima. Mwingine naye wa Simba anafikiria mambo kama hayo. Kwa hiyo utaona kabisa hizi timu zimeingiliwa. Zimeingiliwa na watu ambao hawajui story ya hizi timu na hawajui mambo ya mpira, kwa sababu ni kuingia ni bure na upimwi akili. Simba na Yanga wanashindwa kucontrol kwamba nani awe mpenzi wetu, nani asiwe mpenzi wetu, kwa sababu hakuna kiingilio. Mtu unaamua tu, kama ni mweu unaruhusiwa kupenda Simba, unampenda. Kama ni mwenda wazimu unapenda Yanga, unaweza kupenda Yanga japokuwa na wazimu wako, kwa sababu hakuna udhibiti wa kudhibiti hilo. Lakini jukumu kubwa ni kwamba la TFF na serikali, haya mambo wanayafumbia macho kwa sababu ndo yanaanza, lakini wanasubiri mpaka itapofikia kwenye hali mbaya, watu wameuana, watu wamefanya nini, ndio unaona. Ni kawaida wa Afrika huwa hawapendi kuzuia. Waafrika wanasubiri kutibu. Tunaelekea kubaya kabisa, linaonekana hivyo. Upenzi wa zamani ulikuwa tofauti kwamba Simba wamefungwa na Yanga, wanaitana, wanataniana, wananunuliana bia.
Tena watu wanaweza kukata kwenye kijiwe wakanunuliana kahawa, wakanunuliana chakula, maisha yakaendelea.
Ndivyo ilivyokuwa.
Lakini sasa hivi hii hamna kabisa.
Hamna sasa hivi kwamba hao wapenzi hawajui thamani ya hizo timu. Umeelewa? Haya, baya zaidi wanaingiza na siasa. Ukumbuke kwamba Yanga zamani ilikuwa ikishinda ilikuwa inashangiliaje? CCM, CCM. Kwa nini ilikatazwa? Kwamba hata sheria za mpira haziruhusu mambo ya siasa kuleta katika football. Siasa ina mahala pake na football ina mahala pake. Kwa hiyo mnaanza sasa, unaona kwamba watu wanaenda mpirani wanabeba mapicha ya viongozi, huyu kabeba Mama Samia, huyu kabeba nani. Sasa unaona wamekaa kimya. Kuna siku na upande wa pili watabeba picha za mtu mwingine, itaanza kuleta vurugu. Lakini wanatakiwa walikemee ile jambo mapema kama halijaota. Umeona? Kwenye pale siasa inahusika nini? Mama Samia rais wa nchi nzima. Mbona tukiangalia dabi tunazoziona dabi za wenzetu hatujaona marais ya viongozi wamebebiwa katika kwenye mpira? Sababu rais yule ni timu zote zake. Mama Samia anatoa msaada kwa Simba, anatoa msaada kwa Yanga, anatoa. Kwa hiyo kumshirikisha Mama Samia sio na Simba ni makosa. Kupeleka picha yake pale kutafuta, kuna sehemu zake. Umeelewa? Kwa hiyo hilo nalo unatakiwa walifumbe. Kuna wakati uchaguzi wa Magufuli na Lowassa, Simba alishaanza kusema mabadiliko mabadiliko, huku sehemu inaonekana huku upinzani, huku CCM.
Wakati wa kushangilia hapo.
Wakati wa kushangilia. Kwa hiyo hayo mambo yashawakosti wenzetu wa Egypt. Waliuana mpaka leo Egypt unaona dabi zao bado wanakatazwa watu kuingia, wanapunguziwa watu. Waliuana kwa sababu kuna timu ikawa Brotherhood, kuna timu ikawa nyingine chama kingine. Kwa hiyo walienda pale wakaacha mambo ya football, wakauana kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa hiyo hilo jambo ni baya kabisa, na serikali waliangalie kwa macho matatu na waanze kulikemea mapema. Ushabiki unaruhusiwa, uwe wa amani na usio wa kuuziana wenzako, kwa sababu wakifa pale umekufa wa Tanzania.
Na serikali itaingia kama inavyoingia kwenye majukumu mengine, kwenda kusaidia mafuriko, kwenda kusaidia sio nini, ila ni hela za serikali zinatoka, na pale zitatoka hela, zitatoka hela kutengeneza uwanja, itatoka hela watu wamepata ulemavu, kuna watu wamepoteza maisha, serikali watahusika kwa moja namna moja, kwa sababu walioumia pale ni raia wao. Kwa hiyo waanze kulitibu mapema kabla halijakuwa donda kuu. Kwa hilo, kwa wapenzi nakwambia hilo ndio nimeliona moja tatizo.
Shukuru sana kwa kuongea mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yatajenga mpira wa Tanzania. Mpenzi mtazamaji wa Media Wire Express, niko hapa Kaburi Moja na nimeweza kuongea na watu mbalimbali kuhusu masuala nzima ya mpira wa Tanzania. Lengo hasa ni kujenga mpira wa Tanzania kwa kuanzia timu ya kwanza mpaka timu ya mwisho. Mimi naitwa Donald Lukele kutoka Media Wire Express.